Karibu, unaweza kwa jina.
Kwa majina yangu ninaitwa Alex Marti ambaye ndio diwani wa kata ya Olasiti. Niseme tu kifupi, tulisikia speech ya Mheshimiwa Rais ikituelekeza kwamba sasa uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha na tunatakiwa sasa tuanze kuanza kwenda kutekeleza zile ahadi tulizoahidi wananchi wetu. Na mimi moja kwa moja nianze tu kwa kusema kwamba wengine tumekwisha anza. Kwa mfano mimi ndani ya kata yangu nimekwisha anza kabla hata ya kuapishwa kuhakikisha kwamba nimepeleka nguzo za umeme kwenye kata yangu eneo la Oloresho kule kwenye mtaa wa Oloresho ambapo ilikuwa imebaki kama kisiwa, hakikuwa na nguzo kabisa, hakikuwa na umeme. Lakini pia tumepeleka kwa kushirikiana na mkurugenzi wa idara ya maji, pia tumepeleka mabomba ya maji. Kwa hiyo nayo yanaendelea kuchimbiwa chini. Kwa hiyo tumekwisha anza kazi na kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kama alivyotuagiza kwamba sasa tuanze kazi. Tuanze kazi. Tumekwisha pewa nafasi, basi tuanze kutekeleza. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kwenye kata yangu ndani ya mitaa kama miwili hivi nimekwisha anza kutekeleza kazi kabla hata ya kuapishwa. Tunategemea tutakapoapishwa basi tutakuja sasa kuungana na wataalamu, kwa maana kwamba wenzetu wataalamu wa watendaji, wataalamu wakuu wa idara. Lakini pia kikubwa mlisikia kwamba alielekeza kwamba sasa basi tunatakiwa tujikite kwenye masuala ya kilimo vizuri, masuala ya utalii ili kunyanyua jiji letu. Alisema huu mji unaitwa California nafikiri alisema. Kwa hiyo sasa kama ameipa mji huu majina makubwa namna hiyo, inatakiwa basi ilete ile heshima jinsi alivyosema, basi na sisi tunatakiwa madiwani tuwe wawakilishi wazuri wa Mheshimiwa Rais, tuhakikishe kwamba mji huu unafikia hadhi ya California kama alivyosema. Tunatakiwa tuhakikishe kwa mbinu yoyote ile na kuhakikisha kwamba utalii unarudi katika kiwango chake kinachotakiwa kuwepo. Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mdau wa utalii. Kwa hiyo hiyo yenyewe imenipa mimi fursa na moyo zaidi na kasi nyingine ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia swala la utalii ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Lakini kikubwa pia ninawasisitiza sana maafisa wakulima ambao mara nyingi sana wanakwenda kukaa labda maofisini. Sasa tutoke, tuende kwa wananchi, tukawasaidia wananchi kuwapa elimu kuhusiana na mimea, kuwapa elimu kuhusiana na madawa ya kutumia, kuwapa elimu pia wananchi kuhusiana na mbolea na mbegu za kutumia kwa ajili ya mashamba. Kwa hiyo niseme tu kwamba agizo la Mheshimiwa Rais sasa ni wajibu wetu kwenda kutekeleza. Ameshakutuagiza, sisi ni kwenda kutekeleza.
Naitwa Jamal Saidi Mbarak, mfanyabiashara Arusha. Watanzania wengi wengi wana imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais na wanatarajia kipindi hiki cha awamu ya pili basi labda rais atarelease pesa kidogo, kwa sababu watu wanasema hali imekuwa ngumu mifukoni, lakini pia rais yuko strict kwenye ufisadi na naamini ataendelea kufata sheria na kuwatreat watu vile wanapaswa kuwa treated.
Kuteuliwa kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano kwa mara ya pili Job Ndugai pia. Mtazamo upi unakuja kwa wananchi kwa bunge la 12?
Naona hakuwa na mpinzani na wabunge wengi wana imani na yeye, wamekuwa wakimsikia siku za nyuma alivyokuwa akiendesha bunge lililopita. That's why wamempa kura zote hizo. Imagine amekosa kura moja tu.
Hofu yao ni kwamba bunge hili sasa linaonekana lina wabunge wengi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini matarajio ya wananchi kupitia wabunge hawa ni yapi?
Unajua hata tulivyokuwa na chama kimoja, wabunge wote walikuwa wa chama kimoja, na nilibahatika kuwa nasikia mijadala bungeni, walikuwa kwa wabunge kama wale wakina Saidi Ng'wanang'walu walikuwa wanaichachafya sana serikali. Kwa hiyo kuwa chama kimoja haina maana kwamba hawatatetea maslahi ya watu wanaowakilisha.
Je, unahisi ni wakati sasa wabunge kuwa live ili tuone uhondo wa bunge?
Huo natamani sana iwe live moja kwa moja, kwa sababu tuna nia ya kuona nini kinajadiliwa wakati ukijadiliwa.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anarejea kwenye nafasi yake waziri mkuu kwa awamu ya pili, naye pia ubora wake ambao ameonyesha kwa miaka 5 ni upi unaotupa matumaini zaidi wa Tanzania wa kuendelea kumwamini?
Bana, mimi nilikuwa na muadmire huyu jamaa Mheshimiwa Waziri Mkuu kabla ya awamu ya tano, wakati alipokuwa kwenye serikali ya Mheshimiwa Rais Kikwete, alikuwa anafanya kazi zake vizuri sana. Na hii alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya vizuri zaidi kwa sababu alipata nafasi zaidi. Naamini kwenye hii miaka mitano inayokuja hii atakuwa tayari ana uzoefu ulioongezeka na atafanya vizuri zaidi na zaidi.
Nakumbuka kipi kwenye awamu yake ya kwanza kwenye baraza alilolisimamia akiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli akiwa waziri mkuu?
Amefanya mengi mengi mazuri sana, amesimamia mambo ya maafa, amesimamia kuhakikisha watu wanapata haki zao.
Idadi ya kura zilizomchagua kwa siku ya leo zinaashiria nini pale bungeni?
Zinaashiria wabunge wote wako na yeye na wanathamini mchango wake kwenye miaka 5 iliyopita.
Tutarajie nini sasa baada ya kura hizi? Na naamini baada ya Mheshimiwa Rais kuhutubia bunge atakuja na baraza la mawaziri. Ni aina gani ya mawaziri wanaofaa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais, lakini pia na waziri mkuu atawasimamia?
Hiyo tunamwachia rais mwenyewe, pengine atashauriwa na waziri mkuu, lakini tunaamini watakuwa atatafuta cream ya watu wanaoweza kuchapa kazi kweli kweli, na kama tunavyojua rais hasiti kumtumbua mtu akipoteza mwelekeo au asipoenda na kasi yake.
Matumaini makubwa ni yapi sasa kwa baraza jipya litakaloundwa?
Matumaini yetu ni kwamba litakuwa baraza ambalo litakwenda kwa kasi inayotakiwa, kwa weledi na kuhakikisha kwamba serikali inaendeshwa vile inavyotakiwa kuendeshwa.
Okay, wito wako sasa kwa wananchi katika kuungana na serikali katika kutengeneza.
Mimi nashauri Watanzania wote waungane na serikali, waiunge mkono serikali, wafate sheria bila shuruti, na pale mahala ambako wanapingana na mawazo au utaratibu fulani, basi wafate sheria kwa sababu sheria zipo. Watumie wawakilishi wao, kama sheria inabidi zifanyiwe marekebisho, watawasilisha bungeni na ikipita mambo yatabadilika.
Kwa jina naitwa Charles Godson Shaw, ni mkazi wa Arusha, ni mfanyabiashara wa transport na vile vile ni mchimbaji madini aina ya Tanzanite na Green. Kuhusu upande wa hotuba ya rais, kwa kweli inabidi niipongeze. Nimeifurahia kwa sababu nimeona ni hotuba ambayo inanigusa, na sio mimi tu, imegusa watu wengi. Hasa nikiingia upande wa transport, nimekuwa na matumaini kwamba kazi ilikuwa ngumu, lakini itarekebishika, inaweza ikawa nzuri kwa jinsi nilivyomsikiza rais anavyotaka nchi iwe, tutafanya kazi. Na kweli nchi ikiweza kuwa ya viwanda namna hiyo, kazi itakuwa nyingi zaidi. Itabidi tutafute hata watu wengine wa kutupa msaada wa kazi. Kwa upande wa madini, kwa kweli niseme tu ukweli, uchimbaji ni mgumu na hali ya kifedha ni ngumu sana, na wawekezaji upande wa madini kwa sisi watu wadogo wadogo ni shida. Lakini kwa matumaini tulionayo, rais vile amewapa madini kipaumbele na ameona jinsi gani anaweza kunyanyua uchumi na kutoa ajira kubwa kwa vijana mpaka hata wazee saa nyingine. Tungemwomba kitu kimoja, atusaidie kupata zana za uchimbaji, atuwekee ghala. Tuko tayari tudhaminishe ile leseni yetu kwake, tuweze kupata zana. Pindi tunapofanya tu production, uzalishaji ukianza, basi tulipe madeni, tubaki na faida. Hapo kazi itafanyika sana. Wachimbaji wadogo wadogo ni wengi mno, ni wengi sana, lakini na wenyewe kazi hakuna. Ni wanafanya kazi kwa kubahatisha bahatisha. Mtu anaweza kukaa kwa wiki akapiga moto moja, kumbe kwa wiki angepiga hata moto 30. Kisa vifaa hana. Hana, lakini vipo kwenye magala ya kununua. Uwezo wa kununua hamna. Sasa tungeweza kupata uwezeshaji wa namna hiyo, kwa kweli madini yangekuwa zaidi anavyofikiria rais, zaidi alivyoyaona. Watu wangezalisha kwa wingi sana. Sasa hivi anazalisha mmoja mmoja, kama tulivyomsikia Laizer. Mpaka leo utasikia Laizer, Laizer. Sio Laizer peke yake anafanya kazi, mashimo yako mengi, lakini wafanyaji wenye kufanya kazi hawana vifaa vya kutendea kazi, hawana nguvu ya kupata. Sasa yule mwenye nguvu basi ndo anaendelea mwenyewe tu. La sivyo tungepata kwa wingi na uzalishaji ungekuwa mkubwa sana kwa nchi.
Kwa jina mimi naitwa Safia Islamu au Mama Omar. Ni mkazi wa Arusha, kata Olasiti, mtaa wa Burka.
Unazungumziaje kuchaguliwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kishindo na hotuba yake leo bungeni?
Usiniambie. Yaani nimefurahi kwa sababu anastahili na zaidi ya stahili. Kwa sababu aliyeahidi mengi yote ameyatekeleza na ninajua atazidi kuyatekeleza.
Ni hotuba yake leo bungeni ina tofauti gani labda na hotuba zingine ambazo umewahi kuzisikia?
Nimefurahi amelenga sekta nyingi. Wakulima, Kaongelea wawekezaji. Kilichonifurahisha tena zaidi mambo ya muungano. Kwa kweli kingine tena kilichonifurahisha madereva wanawake. Hapo alinifurahisha kwa kweli.
Kwa namna gani?
Ametuona. Alinifurahisha kwa sababu yani hata uaga hata kuna watu wanajua kuna madereva wanawake wanastahili. Watu wengi wanajua ni mdereva wanaajiriwa kwenye maserikali au kwenye makampuni makubwa ni wanaume tu. Kwa hiyo amefanya watoto wa kike nao watajifunza, ambao bado hawajajifunza, walikuwa wanatamani, wanaogopa, sasa wamewacha huru.
Swala la muungano unasema limekufurahisha sana. Kwa limekufurahishaje?
Nimefurahisha kwa sababu amesema atahakikisha wanashirikiana na Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi, watashirikiana kwa kila hali, yani kuifanya Zanzibar iwe zaidi ya vile pale alipoishia Dr. Shein, wataendeleza zaidi na zaidi.
Okay. Na kwenye swala la kilimo?
Kilimo pia nimefurahi kwa sababu wakulima watakuwa wanasemaga kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa wakulima wakishakuwa wamepewa kipaumbele, na sisi tunaneemeka. Wananchi tunaneemeka. Sisi kama vile tuna historia kununua vyakula kwenye nchi zingine, tutazidi kuneemeka zaidi.
Okay. Mwisho kabisa unaiona Tanzania wapi baada ya hotuba hii ya Mheshimiwa Rais kwa maendeleo?
Kwa maendeleo. Yaani kwa kweli ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kutokana na umri wangu, nimeona mengi. Yaani naiona inakwenda kwa kasi ya ajabu, kwa kasi ya ajabu.
Wito wako kwa wananchi wengine?
Wito wangu kwa wananchi wengine, nasema tu tufanye kazi kwa bidii, tuache kusikiliza maneno tu yasiyokuwa na msingi, hasa kwa vijana. Hasa kwa vijana ndio wengi wanakuwa wanaelimika. Lakini naona sasa vijana wengi wamefunguka. Na vijana wengi wameshajua haki zao, wameshajua uongo ni wapi, ukweli uko wapi. Yaani kila nikikaa na vijana nikiongea nao nawaona kweli wa vijana wameiva, ni Watanzania. Mpaka natamani wote wapeleke JKT.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.